Nimekuwa mtu wa kuangalia namna Tanzania inavyofunguka. Naangalia namna Watanzania wanavyosambaa duniani kufanya mambo mbalimbali, lakini bidhaa za Tanzania zinavyovuka mipaka kwenda kuihudumia dunia. Moyo wangu umejaa faraja kuyaona haya kwa sasa kulinganisha na nyakati zilizopita, lakini mtu mmoja ananikumbusha ya kuwa mambo haya hayajajileta yenyewe. Mambo haya yametengenezwa. Mambo haya yametengenezewa utaratibu na yanaendana na diplomasia ambayo Tanzania imetengeneza kwa nchi nyingine. Nimeangalia namna parachichi ya Tanzania inavyoliwa China, soya ya Tanzania inavyoliwa ugenini, mihogo ya Tanzania inavyogombaniwa ughaibuni, na kisha napata jibu la kuwa ni wazi serikali imetengeneza mazingira sahihi ya kuhakikisha wakulima wanafaidika na mazao yao na bidhaa za Tanzania zinapata masoko kwenye nchi mbalimbali duniani. Kila nikiziangalia ziara za rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, zinanipa majibu ya kuwa hizi ndizo zinazofungua fursa nyingi kwa Watanzania nje ya nchi. Na leo nataka kusema haya kwa ziara ya mama nchini China.
The impact of this collaboration is present across our economies. China has been a true partner in our fight against poverty.
Ni wangapi wameshawahi kwenda sio tu China bali hata mataifa mengine mbalimbali, lakini milango ya fursa za kibiashara haikufunguka? Ni wangapi walienda kwenye ziara za kidiplomasia tu na pengine kwenye masuala mengine, lakini bado milango ikawa migumu kwa bidhaa za Tanzania kupata nafasi ya kuuzwa kwenye nchi hizo? Najua wengi walijaribu, lakini safari hii kila mmoja anakubali nchi imefunguka. Ni wakati huu ambao Rais Samia tangu aingie madarakani, ndiyo nchi nyingi zimefungua moyo kufanya biashara na Tanzania. Ndiyo wakati huu bidhaa za Tanzania zinajaribiwa na kupendwa na watu wa mataifa mbalimbali. Ni wakati huu wakulima wa Tanzania wanatembea kifua mbele kama jogoo aliyeshiba mchele, wanalima kwa ruzuku na wanauza kwa tabasamu. Bidhaa zao zimepewa thamani. Licha ya kuwa Tanzania imekuwa na urafiki na China, lakini soko lao sisi tunalihitaji zaidi. Ziara ya Rais Samia nchini China imekuja na matumaini makubwa kwa Watanzania wanaotaka kupeleka bidhaa zao hasa za vyakula nchini humo. Asante mama kwa kuifungua nchi. Asante mama kwa kuwajali Watanzania. Asante mama, kwani umezipa uhai bidhaa za mazao ya kilimo kwa kufungua masoko nje ya nchi.